Loveness leo atajiju hapo, kuchomoka ni ngumu sana, hasa akikumbuka kuna kajoto fulani alipewa na Kelvin kipindi ametoka mahabusu. Awe lazima aseme sawa baby, na mimi nakupenda, nilikuwa nakuwaza toka zamani jamani. Ni patamu hapo. Unajua kuna ule mstuko wa moyo baada ya kuambiwa unapendwa na mtu ambaye wewe mwenyewe hapo awali ulikuwa unampenda sana, yani unaweza kuhisi unaongea na malaika mgawa furaha. Ndicho kitu ambacho Loveness kinaenda kumkuta siku ya leo. Chumbani hakuwezi kulalika, yani ni full matabasamu kama yote, kugalagala kwa bedi kama kawa na kuzingatia kandoa kanakuja, ni patamu sana hapo. Ila kuna tukio zito ambalo Tina linaenda kumkuta, na kama sio Tina basi ni Dennis, lazima mmoja wao akutwe na kifo. Huyu mchepuko wa Dennis ameonekana kupewa picha na kutoa kibunda cha fedha kwa mtu aliyempa tenda. Je, hizo picha zilipigwa muda gani? Na kwa nini nasema kuna mtu anaenda kuuawa au kuna uhatari wa Dennis au Tina kati yao kuweza kudanja? Well, ipo hivi. Ngoja nikunoe ubongo Timothy, nimerejea. Asubuhi kipindi Dennis anarudi kutoka kwa Tina, aliambiwa na mchepuko wake kuwa pole kwa kuchoka huku mkiwa mnaenjoy. Maana yake alikuwa anafahamu kabisa kila kitu kumuhusu Dennis. Hivyo zile picha ambazo kapewa na Mr. Picha na Mr. Mpiga Picha tuseme, nina hakika ni picha za Dennis akiwa na Tina. Sasa unadhani ni upi uamuzi wa mchepuko wake juu ya picha hizo? Japo kunaweza zuka ugomvi mzito zaidi kati ya mchepuko wake na Dennis, kwa sababu ipo hoja nyingine ambayo nina mashaka amini huyu mchepuko kasema mzee Tina anarudi na Tina hawajampata. Sasa zile picha zikifika mikononi mwa mzee Gamba, Dennis kibarua kitakuwepo ama kitaota nyasi. Nakumbuka kwamba huyu mchepuko wake ana wivu na mume wake, lazima Tina akienda kumtafuna. Yaani kama sio kufukuzwa kazi kwa Dennis na mke wake kumkosa, maana mwenye nyaraka kwa sasa ni mkewe, amini yule Latifa ni patamu. Sijui kama unaona hizo songo mbingo huko mbele. Na kwa namna iliyopo inaonekana Tina na Dennis wanajua walichokipanga, maana hata safari ya South Africa huenda Dennis alijua Tina atakuwa sehemu gani. Sasa nina hoja hapa. Mara ya mwisho tuliona Tina akiwa na begi kuelekea mtaa ule ambao wakina Kelvin wanaishi, si ndio? Je, alikuwa anaelekea wapi? Au ni mtaa mmoja na mahali ambapo wanakutana na Dennis? Hili naomba uliweke akilini na ulipe mtazamo mkubwa hapo mbele, kitaumana tu, lazima tufahamu. But inaonekana Mama Kendi na Kelvin hawajui kuwa Kendi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, maskini ya Mungu. Sasa hii ya kuficha ficha inaweza kuja kumuumbua Kendi kipindi akizidiwa na kukimbizwa hospitali, halafu kila kitu kikawa open. Ndiyo maana hata dawa anakunywa kwa maficho sana. Je, Mama Kelvin akimfukuza Kelvin na akaja kuambiwa Kendi ana wadudu kwa damu, faraja na tegemeo lake atalitoa wapi? Fantastic. Sasa naomba kuchukua muda wako nikukumbushe matukio yafuatayo na ni muhimu sana kuweza kuya keep on mind. Moja, nilikupa prediction juu ya simu ambayo Tina alikuwa anawasiliana nayo na nikasema kuongea na Dennis ni possible japo mazingira hayakuwa rafiki na kila kitu kipo sawa. Pili, Kelvin kufukuzwa na mama yake kulingana na jicho lake alilompatia au alilomchapa siku anarejea kutoka mahabusu, nalo ni miongoni mwa jambo sahihi kutokea na tumeliona. Tatu, mama Kendi kutokuambiwa kuwa Kendi ana virusi vya ukimwi, japo nina mashaka usikute Kendi ana katoto kwa tumbo na ukimwi juu. Hili nalo naliona japo hakuna dalili kuu za kuonesha kwamba Kendi ana mimba, hasa kuna zile harakati za kutapika na kama hivyo. Woi, ni mbaya, haki ya Mungu hapa, bila Mungu hakuna kitu kitaeleweka. Perfect. Take a break kwanza kisha tusonge mbele. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Hakika nimeamini Kelvin hajawa zoba kama awali. Kwa sasa ukaka na udada umetupa huko, hatimaye huba zito linaenda kumea Ni full maraha yani natamani kama Kelvin niwe ndio mimi timu patamu hapo, ila sitaki uwaze dhambi, shindwa pepo. Mama Kendi ananikera sana, ila nina imani siku akija kutambua ukweli hatokaa amwamini Mzee Gamba na mke wake kwa ujumla, na ninahisi mke wa Mzee Gamba atakiona cha moto. Mimi nipo hapa, but nawaza maskini ya Mungu siku Kendi amjuze au mama ajuze kuwa Kendi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Da, huyu mama anaweza kutotoka isee, maskini ya Mungu. Ila kwa nini mama Kendi amtupie lawama Kelvin kwenye kila jambo? Hii haipo sawa kabisa. Anyway, tumsamehe maana hajui kosa lake na hajui ukweli uliopo. Siku akija kuutambua basi atajilaumu na kuona hana msaada katika hii dunia. Sasa ninachokingoja ni ipi game itafaulu kati ya plani za Dennis na Tina au Latifa na Kelvin, maana tunaweza tukakosa ndoa hapa. Naogopa sana. Ila ninaombi kwa Donta TV, tunaomba kujua uhusika wa Mama Daniel na matokeo ya mwanaye ili tusafishike ubongo, maana hatuelewi kinagaubaga hapo, kwa sababu kuna utamu ambao tunauona ila haupo wazi. And kutokana na changamoto ambazo zimetokea siku kadhaa zilizopita, ndio maana imechelewa kutoka. Basi tutajitahidi next episode iweze kuja mapema, hivyo mtuwie radhi sana, maana tukisema kila mtu amini kila changamoto iwe inatolewa kwa juza ni vigumu sana. Actually tutaonekana kama ni watu wa ajabu, maana hata nyie mkipatwa na shida kama mashabiki mnapambana mpaka kila kitu kinakaa sawa, si ndio? Yes, muda mwingine hamtujuzi na hamjawahi kutujuza kwa kuwa mnapambana mpaka kila kitu kinakuwa vizuri. Finally, wewe umeonaje hili huba jipya kati ya Kelvin na Loveness linanoga au tuweke ndoa kabisa? Salia na Kibox Media kwa perfect update za penzi la mtoto wa bosi series. So far, drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na comment au maoni yako ambayo umeyatoa katika lugha safi ya Kiswahili. Cha msingi uzingatie kuandika lugha hiyo kwa ufasaha zaidi, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, basi itafuta, maana kila mmoja atakuwa afahamu kile ambacho mkiandika, ajifunze aweze kuelewa, ili waweze kulike comment yako na kukujibu pia. So kwa sababu itakuwa imekiuka maadili, basi ndio kama hivyo itafuta, kwa sababu itakuwa ni nje ya misingi ya Kibox Media Family. See you until next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Na ukumbuke kwamba kipindi cha series profile inakujia muda wowote. Jipange kujua jambo jipya katika series profile analysis. Bye.